Ila kwa sasa mtazamaji, nafahamishwa tuvuke tu kidogo katika mkahawa wa Safari Park ambapo kamati ya masuala ya haki na sheria inakutana na tume ya IEBC haswa haswa kuhusiana na mkadirio wa bajeti wa mwaka 2022 mwaka 2023. Tusikie kuna yapi.
Youth now, they have more information. They have more information. They can even use technology to access more information than the youth before. But they have elected not to go and register. So it becomes a very difficult, because you cannot be able to understand why they are doing this. And when you approach them, they'll tell you, tell Moesh to come and see us. So it becomes very, very... If Moesh comes, then we are willing to talk and register. So it's a big issue, Mr. Chairman. Yes.
We are members, then there's Haji, then Murugara, and then Okay. Haji, Murugara, and Mheshimiwa Karungo. Okay, mine is, if you can answer all of them, so that we, mine is, you said you have a deficit of 4.5 billion. And if that money is not available, things like voter verification and legal challenges are not done, then it will have a very serious negative impact on the general election. My question is, what is the non
Hiyo ni tume ya IEBC ikiongozwa na afisa mkuu mtendaji Marjan ambao wanafika mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya haki na sheria kutoa kauli zao kuhusiana na makadirio ya bajeti ya tume ya IEBC, haswa haswa ikilinganisha kwamba tume ya IEBC imekuwa ikisema kwamba haijapatiwa bajeti ya kutosha kuifadhili kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.